Jamani, hii dunia. Yaani wewe wakati ulikuwa unauza mali za Dan, haukujua yeye ni Mkamba. Hukujua. Sasa sijui hata you are confused bwana. Ba Brian, you are confused. Mimi nakuombea tu lakini you are out of your mind, my friend. You are out of your mind. Why am I saying this? Sasa ndio umejua, kwani si tulikwambia from the word go, venye ulieleza ile story ya kwamba ulikuwa na uhusiano na yule mama baba Dan, not Dan, Dan, ya Dan, not baba Dan, Dan, mama Dan, ulikuwa na uhusiano na yeye na lakini huyu baba huyu so called baba Dan huyu is confused. Kwani wewe ulienda na mimba ama I don't know, I don't see, huyu mama Dan huyu alienda na mimba kwa baba Dani ama hii mimba alipata hapo? So we need to know that, but we cannot say that, I cannot say that mtoto ni Dan ni mtoto yako because DNA haijafanyiwa. DNA ikifanywa ndio sisi kama mafuasi wako tutajua kweli ni nini, na kufanya hiyo DNA najua ni is something which cannot even take time. Do DNA labda angalau Brian Dan pia ajue baba yake ni nani. Eh? Eh, hii maneno inakuwa ngumu. Na what came to your mind, my fans? What do you think came to Brian's mind aanze kuropoka maneno kama haya? Ni nini? Kwani anaota nini? Anaota nini usiku? Maana kitu anaongea saa hii ni kama ananikera kera hata mimi. Yani what came to your mind hadi uanze kusema, "Oh, Dan ni mtoto yangu"? Unafikiria Dan ni mtoto yako? Yes, mimi najua ni alikuwa mtoto yako from the beginning. Venye kulingana na venye ile story ili mama ulieleza pale kwa Dave Show. What you should do, I can advise you. This thing need, you need deliverance. You need so much advice because utakuwa na depression for nothing. Enda pale kwa studio ya Dave, oh, na usiku siku hiyo wakati wako live utapata different advice from fans. Our fans wako na good advices. You know, they have good advice. They have good fans, they have good advices, wataku advise kitu cha kufanya. Lakini sahii kama unaenda hivi sijui ufikirie hii ufikirie hii, my friend, utakufa na pressure, utakufa na desperation, vitu mingi, alafu kitu fanye. Mimi nakuambia tu kama ndugu yangu, ama kwa hiyo nyumba. Kutoka kwa hiyo nyumba kila kitu itakuwa sawa. Na mama Joiner, rudi nyumbani. Bwana yako anaongea, ameanza kuongea maneno zingine hazieleweki. Rudi home, tulie na bwanako. Muame kwa hiyo nyumba, uende kwa nyingine. Please. That's the only my advice. Lakini mtoto ni ufanye DNA ndio mjue kama mtoto ni yako ama ni wa nani. Otherwise, let's meet to the next episode.